Habari yako mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital, tunaanza weekend vyema kabisa kwa uchambuzi wa magazeti tukiangalia vichwa vya habari ambao vimepewa uzito kwenye kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya HabariLeo na Daily News. Nakukaribisha sana na matumaini yangu mzima wa afya njema popote pale ulipo. Jina langu ni Janet Mesomapya. Leo ni siku nyingine ya Jumamosi, Mei 25 mwaka 2019, na kwenye gazeti la Daily News la leo habari kubwa kabisa tutakayoisoma hapa ni serikali yaja na mfumo kudhibiti uzidishaji mizigo na abiria kwenye vyombo vya majini. Hiyo ni habari kubwa kabisa siku ya leo kwenye gazeti la Daily News. Habari nyingine ni JPM kupamba sherehe za kuapishwa kwa Cyril Ramaphosa. Ni rais mteule huyo wa Afrika Kusini. Lakini pia bodi ya wakandarasi Tanzania kuanza uhakiki wa wakandarasi ni nyingine pia hiyo ambayo utaisoma kwenye gazeti hili la Daily News. Na serikali kuweka jiwe la msingi mradi wa Stieglers Gorge mwezi Julai, tayari kabisa kwa kuanza utekelezaji wa mradi huo. Pia utasoma habari hii kwenye gazeti la Daily News. Kwenye ukurasa wa michezo na burudani, Sevilla wadai wamejifunza, Simba imewapa mtihani mzuri. Kiufupi wameisifia timu ya Simba. Lakini pia habari nyingine utakayoipata humu ni vita dhidi ya kushuka daraja ya pamba moto na haitabiriki, jibu ni Mei 28. Habari nyingine ni Savio kujipima ubavu na Oilers ligi ya mpira wa kikapu RBA. Pia imepamba ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Daily News. Na Miss Universe avutiwa na vivutio vya utalii Tanzania, asema kwamba atawashawishi watu wengine waje. Ni habari njema kabisa hiyo, pia unaweza ukaisoma kwenye gazeti la Daily News la leo. Kwenye gazeti la HabariLeo pia kuna habari mbalimbali kemkem. Moja kati yao ikiwa ni kubwa hii kwenye ukurasa wa mbele ni JPM na JK kushuhudia Ramaphosa akiapa. Ni kutoka huko nchini Afrika Kusini. Lakini pia jiwe la msingi Stieglers Gorge Julai pia imepamba ukurasa wa mbele wa gazeti la HabariLeo. Serikali yatoa mwongozo watakaokutwa na plastiki. Na rais aidhinisha hifadhi mpya tatu. Ni hifadhi gani? Yote hayo utayapata kwenye gazeti la HabariLeo. Kwenye mchezo na burudani, Simba kupewa kombe lake kesho. Lakini nyingine ikiwa ni Munir wa Sevilla ampigia saluti Boko na Kagere, ni nyingine pia hiyo. Na Zahera asema wamepata faida, ni nyingine pia hiyo ambayo utaisoma kama utapata nakala ya gazeti lako la HabariLeo la leo. Ukinunua magazeti haya Jumamosi ya leo, basi utasoma habari hizi na nyingine kem kem, ikiwa ni pamoja na makala na habari za burudani kwenye kurasa zake za ndani. Lakini pia tunaendelea kuhabarisha kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Cha kufanya ni kusubscribe ili upate kuona video zote ambazo tunaziweka hapo. Lakini pia tunaendelea kuhabarisha kupitia tovuti zetu za HabariLeo na Daily News na kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Nikushukuru sana kwa kuungana nami kwenye uchambuzi wa magazeti wa leo. Jina langu ni Janet Mesomapya, nikutakia weekend njema.